Lakini usiwe mnyonge kama hivyo, kwa sababu kila kitu mimi na wewe tukishakiongea. Nashangaa sasa hivi unakuja kugaili hapa. Mimi nishajiandaa naondoka kukutana na mpenzi wangu leo, kila kitu yani nilivyokuwa namna wewe. Leo unakuja kunigomea hapa kweli jamani.
Makikivo mwenzako unanichoma usiku nikikurupuka naita baby,
Ee Mungu wangu, kitu gani kimeingia katikati ya ndoa yangu? Maana mume wangu amebadilika sana, yaani nashindwa kuelewa. Mara ya kwanza tulikuwa tunaishi vizuri tena kwa amani, lakini sasa amebadilika kiasi cha kwamba hata sielewi nini nifanye. Itabidi nimuite tu nikae naye, nizungumze naye. Mungu wangu, naomba unipe ujasiri, naomba unipe nguvu, naomba unipe moyo wa imani, ili niweze kukaa na mume wangu kumwomba abadilike, maana haya sio maisha kabisa. Ninapitia wakati mgumu, lakini ndio ndoa, nitafanyaje sasa?
njoo basi punguza makikivo, mwenzako unanichoma usiku nikikurupuka naita baby, jina lako wewe lipo kwenye.
Unatoka wapi? Unatoka wapi na kuuliza?
Natoka kwa rafiki yangu, kwani vipi? Kuna shida gani? Natembea na nyumba mimi?
Wewe umeondoka umefunga mlango. Mimi nimefika muda sana hapa. Alafu vitu unaacha nje kama hivi. Watu wakipita wakichukua. Ustaarabu wa wapi huo mke wangu?
Kwa sasa tunaanza kupelelezana, ni kufuatiliana, si ndio? Yaani nisiwe na amani, nisiwe na uhuru humu ndani. Wewe mara ngapi hapa unatoka? Nakuuliza unaenda wapi? Unakaa huko unapojisikia mwenyewe ndio unarudi. Kwa mimi nisitembee, nimekuwa kufuli hapa ndani. Si ndio manake?
Sawa.
We, samani tuheshimiane, umesikia? Alafu kwanza unanifuatilia fuatilia nini kwani? Andika talaka uniache kama unaniona kero. Si utaki kuandika talaka?
Mke wangu, tusifikie huko. Mbona masuala ya kuzungumza tu? Tunajaribu kuwekana sawa ili mwisho wa siku maisha yaende vizuri hapa nyumbani. Sasa tunapopigizana kelele ina faida gani?
Sina muda kuongea na wewe. Tena ukome kunifuatilia.
Baba,
Mama,
kama nilivyokuambia baba yangu, ninapitia wakati mgumu sana kwenye ndoa yangu. Misukosuko kwenye ndoa yangu haiishi, mitihani kila kukicha. Mwanaume kila siku anaanzisha mada mpya, kila ninavyojitahidi kujishusha, lakini bado yamekuwa juu. Inafika hatua mpaka najuta kwa nini nimeolewa. Najitahidi kuvumilia baba, nampenda sana mume wangu, nampenda sana zaidi ya sana.
mama, itabidi unielewe. Kuwa na ndoa na misukosuko sio tija ya kutaka kuachana wewe au utoke. Kitu kikubwa kinachotakiwa ni uvumilivu mama. Uwe mvumilivu sana. Hata sisi wazazi wako ingekuwa kama tumekata tamaa kama unavyokata wewe saizi, wewe usingepatikana, lakini tumekaa tumevumilia mpaka umepatikana wewe. Sijui unanielewa? Kitu kikubwa na kuomba uvumilivu, ndipo ndoa itakapodumu.
Hivi baba, na nyinyi mlikuwa mnapitia changamoto kama hizi ninazozipitia mimi kweli?
Naam, ndio maana nikakwambia kwamba sio mimi tu, hata babu yako na bibi yako, haya yote hayo wamepitia hayo.
Sasa mimi nafanyaje ili ndoa yangu iweze kukaa sawa?
Itakaa sawa. Itabidi tu mimi nimuite tukae wote pamoja tuyajenge. Ataacha tabia kama hiyo, na imani hiyo. Kwa hivyo kitu kikubwa ni uvumilivu. Vumilia mwanangu. Haya ni mapito ya ndoa. Kila ndoa ina msukosuko. Sio kwamba wote unaowaona hawa kwamba wanapata raha kila siku, hamna. Kama unavyojua kuna Jumamosi na Jumapili.
Kweli ndoa zina misukosuko, lakini sio kama hii ya kwangu.
Mama, uvumilivu sio geni upande wa binadamu. Unanielewa sijui? Hatukuanza sisi wala hukuanza wewe. Yaani tangu wakati huo bibi yako na babu yako. Hapa kinachoendelea kwamba nimuite yule bwana mumeo, tuwe wote pamoja tuyajenge haya. Na imani ataacha tu, ndoa yenu itanyooka tu hii.
Haya mapito unayoyapitia ni mapito madogo sana.
Sawa.
Vumilia mwanangu.
Nisamehe mume wangu. Nisamehe, sirudi tena. Nisamehe. Nisamehe mume wangu, sirudi tena.
Nakuua.
Nisamehe. Nisamehe mume wangu. Mume wangu, nisamehe. Nisamehe.
Haya, niambie, nipe kama nipe na kuona hapa.
Yaani nimekuita hapa nina jambo langu kuhusu yule Sakina anavyomfanya mume wake sio jambo zuri. Sasa kama hakumtaka jamani, asingekubali apeleke mahali, barua, kila kitu mpaka ndoa hivi jamani kweli?
Ni kweli kwa watu ni mstaarabu, lakini anavyomfanyia sio sawa. Shoga yangu, sasa tupange kufanya jambo.
Yaani nimekuita hapa nina jambo langu, yaani yule mwanaume safari lazima nimweke hapa. Yaani nataka nijishembedue shembedue, lazima nilala naye. Nikishalala naye kimapenzi tu hapa anasi, lazima nioe. Yaani sitokubali sijui jirani sijui nini, nakubali kabisa, nakwambia tupigane mabega, atajua mwenyewe.
Huko huko. Sasa haya, niambie, nipe kama nipe.
Ila bwana niwe naye.
Beba shoga yangu, nakuruhusu beba. Nipe kama nipe.
Mimi ndio nipe.
Nipe.
Babu, mimi nimekukabidhi mkeo. Mimi nafurahi ujio wako. Nafurahi sana ujio wenu wote. Kwa hivyo hii ndoa tumesuluhisha mara nyingi sana. Lakini tu niseme hivi, leo iwe ni mwisho. Mimi leo nakukabidhi mkeo vizuri tu. Yaani pasiwepo na kitu kingine cha ajabu ajabu tena. Hayo mengine yaliyopita acha yapite. Tuanze msingi mpya.
Mimi nafikiri baba ni mambo tu madogo madogo yalikuwa yanajitokeza. Nikutoe shaka. Kuanzia leo hutosikia changamoto yoyote na mke wangu katika swala zima la ndoa. Na kuahidi. Kwa hiyo tumpe sasa hili swala la kumwambia baba kweli.
Mimi nafurahi sana. Kwanza nafurahi kwa ujio wenu. Nafurahi vile vile kulizungumzia kwamba haya yalikuwa ni mambo tu madogo madogo. Asante sana. Ni hivi, mimi nimekupokea vizuri tu. Hata hii leo kabidhi yangu ninavyokukabidhi mkeo, na kukabidhi kwa roho moja. Hata kule nyumbani kuna kama eka mbili zile kwa ajili ya yenu nyinyi. Mmeuza shauri yenu, mmejenga shauri yenu, mnataka kulima kazi kwenu. Mimi ni hiyo ni furaha yangu ambaye ya kuwapa nyinyi. Mama, na nakusihi kitu kimoja mwanangu. Acha makundi. Makundi yanaharibu ndoa za watu. Mnapokaa makundi, mnaacha kuzungumzia maendeleo, utasikia mnazungumzia wanaume. Mimi hilo silipendi. Ndoa yako haitadumu. Baba, acha vichaka vichaka.
Naam.
Wewe ni mwanamume. Unakopitia ndiko nilikopitia mimi. Usifanye kitu bayana mpaka mkeo anaje kugundua nini kinachoendelea na mume wangu. Mheshimu mkeo. Kitu kikubwa ninachoomba kwamba mheshimiane watu kama nyinyi wawili. Ndoa yenu.
Baba, mimi nimekuelewa. Niseme kitu kimoja. Kwanza niseme asante, na pili nashukuru kwa kumkumbusha mke wangu kuhusu makundi. Nafikiri amelielewa vizuri. Hilo limeisha babangu.
Asante sana.
Alinikuta mgeni kwenye penzi, nikawekeza mapesa nimpata, kanipanga foleni. Sikudisi kozi haoni thamani yangu kwake. Saa mapenzi umebobea, kisa siwezi kukwacha basi unanionea. Mwanzo sijazoea kubadilisha ladha, nsije nikapotea.
Penzi tazidisha kipimo, mbali nitakuita baby njoo, basi punguza makikivo, mwenzako unanichoma usiku nikikurupuka naita baby, jina lako wewe lipo kwenye hedi, umeniachia mashu.
Kwani unavyofikiria ulivyoambiwa kwamba nguzo kuu kwenye nyumba ni baba, walikosea? Baba ni kichwa cha familia. Mdogo wangu, ubongo ufanye kazi, usimame kwenye ndoa yako.
Sawa dada, nimekuelewa, lakini shida inapokuja mara kumi basi ingekuwa anasema. Yaani yeye hasemi. Ingekuwa ananiambia labda umenikosea sehemu fulani, mimi ningeweza kuperekebisha, ningefanya pawe pazuri. Sasa yeye amekuwa kwamba kukicha talaka, tukila talaka, hata tukitaka kulala talaka. Yaani ni talaka, talaka, talaka. Hatukai tukazungumza masuala ya kujenga maisha, tunazungumzia talaka, talaka. Kweli kuna kitu kitatokea hapo dadangu? Tutaweza kujenga maisha yetu?
Ndio maana nikakwambiaje ndugu yangu, jaribu kusoma alama za nyakati za mkeo. Ukifanikiwa hilo tu, changamoto zote zitakuwa zimeisha. Pambana na ndoa yako mdogo wangu. Alafu kingine ninachokushauri, matatizo yako ya nyumbani kwako usijaribu kumwambia kila mtu. Huwezi jua mwingine anafurahi mnavogombana, umjui mbaya wako. Kwa hiyo kama yakitokea, naomba uje moja kwa moja kwa ndugu yako kama ulivyofanya leo. Usisubutu kutoa mambo yako ya ndani kuyapeleka nje. Pole ndugu yangu, ndio changamoto za ndoa. Ndio ukubwa baba.
Sawa dada,
Haya, tunapika ndani kaka.
haina shida, asante.
Baba, toa mawazo. Hey.
Baby njoo, basi punguza makikivo, mwenzako unanichoma usiku nikikurupuka naita baby, jina lako wewe lipo kwenye hedi, umeniachia mashuka tu kwenye bedi, kutwa sikitiko kanacheza regi baby.
Haya.
Mimi nimekuelewa na kuahidi nitajirekebisha. Kila kitu kitakuwa sawa babangu.
Utajirekebisha lini? Sasa hivi inatimia mwaka, vikao vitatu na mimi tumekaa. Kila siku neno moja hilo hilo. Kwa nini imekuwa hivi? Wewe ulipokuja ulikuja mikono nyuma, lakini hivi leo umeshatoa makucha, unaonekana wewe ni mkali, au uachi chakula, uwagi. Wewe ukiondoka umeondoka. Mbona unyanyasaji umezidi sana ndugu yangu, vipi? Na mimi ulivyokuja kwangu nilijua kwamba ni kijana mmoja ambaye umepoa kutokana na maneno yako ulivyojieleza. Lakini sasa hivi leo unakuona umebadilika kabisa, yani wewe ni wewe tu. Kwa nini unamnyanyasa sana?
Usifike huko mzee wangu. Mimi nafikiri lengo ni kurekebisha, sio kubomoa. Mimi nimekuahidi nitajirekebisha, kila kitu kitakuwa sawa babangu.
Yani mara ya pili tulipokaa na wewe ahadi yako ilikuwa hii na leo unatoa ahadi hii, wewe utajirekebisha. Utajirekebisha lini? Mpaka toke malaika kwa aje akukanye wewe? Hautamuona malaika, malaika wako ndio mimi hapa nikiwa kama ni mkweo. Sasa naona kwamba mambo yanazidi, kila siku neno moja, kila siku neno moja. Imekuwaje? Unamnyanyasa namna hiyo sababu gani mwenzio? Mwenzio bado anakuhitaji wewe, lakini wewe bado upo nje. Nasikia una vimada nje huko. Kweli? Mkwe wangu, mbona imekuwa hivi? Muonekano wako tofauti na hayo unayatenda. Tabia kama hii sio nzuri upande wangu, na sipendi iendelee. Kama umemchoka muache.
Njoo, basi punguza makikivo, mwenzako unanichoma usiku nikikurupuka naita baby, jina lako wewe lipo kwenye hedi, umeniachia mashuka tu kwenye bedi, kutwa sikitiko kanacheza regi baby.